Mapinduzi. Kwa majina anaitwa Nasra Mohamed Ramadhani, ndiye katibu hamasa wa idara ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Kiujumla tumezindua kampeni za uchaguzi katika jimbo hili la Ilala la Temeke, ambapo tumezindua nafasi mbalimbali za madiwani pamoja na ubunge, tukiwa tunahakikisha kwamba tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kura za ndio. Sisi kama vijana wa idara ya vyuo na vyuo vikuu tumejitahidi kujitokeza na tumezidi kuhamasisha vijana wetu mbalimbali katika maeneo mbalimbali wakiwa wameshafanya tafiti mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana tunajitokeza kwa wingi tarehe 28 Oktoba 2020 kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinashinda. Pia si hivyo tu, tunaendelea kufanya ziara katika kila tawi kuhakikisha vijana wanapata mwamko mkubwa wa kwenda kupiga kura, kwa sababu vijana wengi huwa tunajisahau, lakini kutokana na ziara za matawi mbalimbali, hii inatusaidia sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunapata mwamko kuhakikisha kwenda kupiga kura tarehe 28. Mbali na hayo, vijana tumewiwa kwa sababu tunakipenda chama chetu. Magufuli amefanya yale ambayo tunayaona sisi kama vijana, ametuamini kwa kiasi kikubwa, ikiwa tumepewa dhamana ya kukilinda chama hiki cha Mapinduzi kupitia nafasi mbalimbali za umoja wa vijana, tunakilinda na tunahakikisha chama hiki kinashinda. Vile vile Rais Magufuli ameweza kuonyesha uwezo wake, lakini tuna haja kubwa kuendelea kuhakikisha vijana wanaenda kuwanadi madiwani na wabunge katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Tuna imani tunaenda kushinda kwa kishindo, lakini sio tu kwa kishindo, kwa asilimia nyingi rais wetu anaenda kuchukua, kwa sababu hata upinzani sasa hivi wanatapatapa, hawajui wapi wanatakiwa kwenda, ila sisi tunaamini tutashinda kwa mikakati ambayo chama chetu kina ilani ambayo imejitosheleza, sio ya ubabaishaji, inaeleza yale mambo mazuri ambayo serikali imeshafanya kwa kipindi cha miaka 5, na tunaenda kuwapa na viongozi wetu waliokuwepo madarakani.
Hata mchele uwe unachenga vipi, lakini hauwezi ukamzidi Messi. Ndio vyama upinzani, hata mkijitahidi hamwezi mkamzidi Mheshimiwa Magufuli. Hata barabara na matuta, lakini hajawahi kupandwa miogo. Magufuli la sana, unaambiwa hata uwe mfupi vipi hauwezi ukajificha kwenye majani ya maboga.
Hatuwapi nafasi za uongozi kwenda kujifunza kazi, tunawapa nafasi hizi kwenda kufanya kazi kuhakikisha maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Ndio mimi sasa, hata mfanye vipi, CCM siwezi kuhama. Magufuli umetutendea haki na vijana, ajira mwelele.
Naam, wewe kama mwanadada na huko vyuo vikuu, kwa namna gani ambavyo nyinyi kama wanafunzi wa elimu ya juu mnampambania rais na kupambania viongozi wengine ambao wanagombea nafasi mbalimbali za udiwani na ubunge katika majimbo na kata mbalimbali?
Okay, asante. Sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu, kwanza sisi hatufanyi siasa. Sisi tunafanya tafiti mbalimbali, tupo katika kazi maalum kuhakikisha kwamba tunafanya chaguzi za kisayansi, tunafanya tafiti mbalimbali za kisayansi kujua ni wapi tunakubalika katika chama na ni wapi tunatakiwa tuongeze nguvu ya ziada katika chama kuhakikisha kushinda tarehe 28 2020.
Na neno lako la mwisho juu ya Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaamini anashinda, kazi yake inajieleza. Hivyo Watanzania pamoja na vijana wote mkoa huu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wanapaswa kuhakikisha kwamba wanatunza vichinjio vyao, nikiwa na maana kwamba wanatunza kadi zao za kupiga kura tarehe 28, kwa sababu bila kadi huo sio mtaji, tutakuwa tunapiga yena yena, mwisho wa siku hatuwezi kufanya kitu ambacho kinatakiwa. Hivyo basi Watanzania tujitokeze kwa wingi kuhakikisha chama kinashinda, ikiwemo rais pamoja na wabunge na madiwani kwa ujumla, Tanzania kwa ujumla.
Nakushukuru sana kwa time yako.